Alkisasi haki ni maneno ya Kiarabu yenye tafsiri ya kisasi ni haki. Tunaweza tukazungumza hivyo. Hii ni kufuatia mchezo wa Wanamboka Manyema Tabora United Nyuki wa Tabora wenye maskani yao hapa katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Tupo hapa kuripoti mchezo huu ambao unakutanisha Wanamboka Tabora United dhidi ya wananchi Yanga Afrika. Mchezo huu unatarajiwa kupigwa hii leo majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki na nyumbani Tanzania. Hali ilivyo nje ya uwanja, ukitizama mashabiki ni wengi wamefurika, ni kijani na njano, jeshi linalotawala. Hatujaona uzi wa Tabora United ukiwa umetawala maeneo haya. Unaweza ukaona hii ni tafsiri, hii inaonyesha kuwa jeshi la kijani na njano ni kiasi gani wanaotaka mchezo huu. Itakumbukwa kuwa katika mchezo uliopita uliochezwa katika dimba la Chamazi Complex jijini Dar es Salaam Mbande, Yanga Afrika alipoteza kwa mabao 3-1, 3-1. Lakini leo ni mechi ya kisasi, Yanga Afrika wakitaka kulipa kisasi, wakitaka kuonyesha Wanamboka Manyema Tabora United kuwa wao zile goli tatu pengine ni bahati mbaya. Mashabiki ni wengi, watu wamejitokeza katika mechi hii. Watu wanasema wana uchungu, wanasema wametoka sehemu mbalimbali wakija kuripoti mechi hii, wakidai mabango yabandikwe, wakidai vitu mbalimbali viwekwe kuonyesha kuwa mechi hii bado inatakiwa. Ukitizama mashabiki wana shamra shamra wakitaka mechi, ni hali ambavyo Yanga Afrika pengine wanaweza kushinda mechi hii, lakini mchezo huu umekuwa ukitiwa presha kubwa na maneno yaliyoko nje ya uwanja kufuatia maafisa habari wa timu zote mbili wakiwa wakizungumza na kurushiana mpira. Christina Mwagala, Ali Shabani Kamwe wakiwa wakipeana maneno mbalimbali, wanasema leo wanalipa. Mimi ni Atanas Kapina na hii ni ripoti ya Bwigane TV kutoka katika dimba la Ali Hassan Tabora.
Msemaji wao aongee, msemaji wao leo aongee, alikokuwa anaongea Ali Kamwe kamtukana mkuu wa mkoa nani aongee leo.
Wanasema msemaji wao aongee, msemaji wao asikike tena. Mimi ni Atanas Kapina, endelea kufuatilia ripoti za Bwigane TV kutoka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Asante.
Mwana Yanga.